Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Yanga Sports Club wanakwenda kucheza mchezo muhimu, mchezo ambao utaamua je, wanayaaga mashindano ya kimataifa au ndo wanatinga hatua ya makundi kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo kati ya Club Africain ya Tunisia dhidi ya Yanga Sports Club ya Tanzania. Ukitazama mchezo wao wa kwanza katika dimba la Benjamin William Mkapa, timu zote zilitoka kwa sare tasa ya bila kufungana. Yanga katika mchezo huu wa marejeano ambao ndo mchezo wa mwisho kuamua ni nani anasonga hatua inayofuatia, wanahitaji draw ya aina yoyote lakini ya mabao au ushindi wasonge hatua inayofuatia. Draw tasa kwa dakika 90, basi watakwenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty. So naweza nikasema ni mchezo muhimu sana kwa upande wa Yanga kuhakikisha wanapata matokeo ili wasonge hatua inayofuatia. Baada ya Yanga kuondolewa kunako kombe la klabu bingwa barani Afrika, sehemu pekee ambayo imebakia kuliwakilisha taifa la Tanzania kimataifa ni kombe la shirikisho. Kwa hiyo kufanya vyema kwao, basi watakuwa wametangaza vyema bendera ya Tanzania na wao kwa ujumla. Moja kwa moja nitaomba nikusomee kikosi cha kwanza cha timu ya Yanga ambacho kiko chini ya kocha Nassredine Nabi kuelekea katika mchezo huu kati ya Club Africain ya Tunisia dhidi ya Club ya Young African ya Tanzania. Nikianza na safu ya ulinzi pamoja na goalkeeper. Goalkeeper atakuwepo Didi Diarra Djigui. Tunafahamu uwezo wake, basi pasina shaka mchezaji huyo anastahili kuwa katika eneo hilo la kusimamia milango mitatu ya Yanga, milingoti mitatu. Namba 2 ni Djuma Shaban. Lakini Djuma Shaban kama wengi ambavyo wanajua kwamba Djuma Shaban ndo namba 2 wa Yanga, lakini kutakuwepo na mabadiliko baada ya Djuma Shaban kubakia jijini Dar es Salaam, so namba yake atacheza Kibwana Shomari. Eneo ambalo anacheza Djuma Shaban atacheza Kibwana Shomari. Namba tatu atakuwepo Joel Lomalisa Mutambala. Yes, atacheza eneo hilo mara baada ya kukosekana kwa Djuma na Kibwana kucheza namba 2, basi namba 3 atakuwa ni Joel Lomalisa Mutambala. Namba 4 atakuwepo Dickson Job na namba 5 atakuwepo Yannick Bangala Litombo. Yes, Yannick Bangala Litombo namba 5, namba 4 Dickson Job. Namba 6 atakuwepo Faisal Salum. Yes, ataswitch namba 6 au namba 8, lakini ndo eneo hilo namba 6 namba 8. Kwa hiyo hapo ni Aucho na Faisal. So hao ndo watakuwa viungo wa kabaji, Aucho na Faisal. Huku namba 7 akiwa ni Joel Lomalisa, namba 7 akiwa ni Jesus Dukepo Moloko. Namba 8 atakuwepo Khalid Aucho, ambapo anaweza kaswitch yeye na Faisal, kwamba wale wachezaji mmoja anaweza akacheza 8 na mwingine anaweza akacheza 6, mwingine anaweza akacheza 6, mwingine anaweza akacheza 8. Huku namba 9 ni Fiston Kalala MAYELE na namba 11 ni namba 9 Fiston Kalala MAYELE, namba 10 Steven Aziz Ki, namba 11 ni Bernard Morrison. Hicho ndio kikosi kizima cha Yanga kitakachoenda kuikabili Club Africain katika mchezo wa marejeano wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa kikosi hiki una kipa big yes au big no, share kwenye upande wa comment ya mini comment section. See you next time. Bye bye.